Ikiwa ni tarehe 20 ya mwezi wa 8 mwaka 2024, mtazamaji wa Alute Online Media, ujambo, ni siku nyingine tena, ni siku tulivu kabisa. Tunakutana hapa katika kutazama kurasa za mbele za magazeti moja kwa moja, nikianza na gazeti la Nipashe ukurasa mbele unasema sakata la binti aliyebakwa sasa lachukua sura mpya, kamanda aliyejiuzulu atumbuliwa, tuhumiwa wapandishwa kizimbani kwa siri. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Je, watuhumiwa ni maofisa wa jeshi lipi? Binti alilazimishwa kuomba msamaha kwa afande. Je, ni afande nani? Huyu ni Dr. Anna Henga. Boniface Jacob anasema licha ya nchi kuwa na viongozi wanawake wakuu, haki ya huyu binti imechelewa kupatikana. Ni maneno ya Boniface Jacob, meya mstaafu huyu. Hospitali zasitisha gharama stahimilivu. Habari unaweza kupata katika ndani ya gazeti hili la Nipashe. Moi yakiri ongezeko la tatizo la nyonga magoti. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 2. Dr. Janabi ataja sababu za watu kushindwa kufunga milo. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 4. Hali ya hewa ya kuhamisha mapokezi ya ndege mpya. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. ACT yalalamikia upandishwaji kinyemela wa kodi ya majengo. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 17 wa gazeti hili la Nipashe. Gazeti la Taifa Tanzania ukurasa mbele unasema watu wahoji wabakaji wawili wako wapi? Jana 4 kati ya 6 wafikishwa mahakamani Dodoma. Kuondolewa RPC Dodoma bado gumzo la baki. Dr. Mpango azindua ujenzi wa pembezoni mwa viwanda. BBT Chingali yapata kiwanda cha kusindika zabibu. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Mama lishe baba lishe 5,000 kupatiwa mafunzo utunzaji wa nishati safi. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Taifa Tanzania. Dr. Samia akabidhiwa eneo la ujenzi wa makumbusho urithi wa Afrika. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti la Majira ukurasa wa mbele unasema sakata waliotumwa na afande la mng'oa RPC Dodoma. IGP ampeleka makao makuu, kauli yake yachafua hali ya hewa kila kona, watuhumiwa wa unyama huo waburuzwa mahakamani, kesi anza kunguruma. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mashirika yavaa vikali aliyekuwa RPC Dodoma. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 4. Kiwanda bubu cha pombe kali cha kamatwa Rukwa. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 5. Dr. Mpango, ardhi iliyotengwa kwa kilimo cha zabibu ilindwe. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 4. Awesu aomba serikali kuipa Pangani boti. Mavunde azitaka benki kuunga mkono CRDB kuwakopesha wachimbaji wa madini. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Majira. Gazeti la Uelekeo ukurasa mbele unasema Samia apewa 5 kwa uwekezaji TTCL. Hali ya hewa ya kuhamisha ujio wa ndege Boeing 787-8. Dr. Mpango, ardhi ya kilimo cha zabibu isiguswe. Kituo cha mauzo makaa mawe chazinduliwa. Habari unaweza kupata katika ndani ya gazeti hili la Uelekeo. Gazeti la Taifa Huru, Dr. Mpango atia neno kilimo cha zabibu, aagiza Wizara ya Ardhi, Nyumba, Maendeleo na Makazi kushirikiana na uongozi wa mkoa wa Dodoma kuhakikisha ardhi iliyotengwa kwa ajili ya kilimo cha zabibu inalindwa. Aweka jiwe la msingi la kiwanda cha kusindika zabibu kilichopo Chinangali, wilaya ya Chamwino, mkoa wa Dodoma. Ziara ya Waziri Mavunde aleta faraja kwa wachimbaji wadogo.
Walemishoko Simanjiro. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 4. Dr. Biteko awataka wadau kushirikiana kuendeleza mikutano ya mafuta na gesi, asema utafanyika nchini mwaka 2025, zaidi ya wadau 1000 kushiriki. Abaini nishati safi ya kupikiwa ipewe kipaumbele. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili. Watumishi wa ofisi ya mwanasheria mkuu watakiwa kufanya kazi kwa weledi. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 4. Waliotuhumiwa kumbaka binti kupandishwa kizimbani Dodoma. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti la Zanzibar Leo ukurasa wa mbele unasema jeshi la polisi la watahadharisha wanasiasa wachochezi. Hemedi, chagueni viongozi wenye sifa serikali za mtaa. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 3. Wataka wana CCM kuzingatia uwajibikaji. Mutharika aidhinishwa tena kugombea uraisi Malawi. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Dr. Mwinyi ateua makatibu wakuu. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 3. Zanzibar yaanzisha utalii kwenye vibanda vya hifadhi. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 16 wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Gazeti la Wamachinga ukurasa wa mbele unasema binti kubakwa, mjadala mzito, kauli ya RPC Mallya ni baada ya kudai vijana waliomfanyia unyama huo wametumwa na askari, walikuwa kama walevi wavuta bangi tu, huku akidai dada aliyebakwa alikuwa ni kahaba. Kauli ya Mponza IGP Wambura amng'oa amrudisha makao makuu Dodoma. Waziri Gwajima afunguka wanaharakati juu ya kuibua maswali lukuki kutoka kwa tukio hilo pamoja na kauli tata. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 4. Makamu wa Rais aweka jiwe la kiwanda cha kusindika zabibu. TANESCO yafanikiwa kuwawezesha wateja asilimia 84 kuboresha mfumo wa luku. Jubilee Insurance waja na kampeni ya Ishi Huru. Taasisi ya utatuzi wa migogoro yajivunia kubadili mitazamo ya wafanyabiashara. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Wamachinga. Gazeti la Tanzania Leo ukurasa mbele unasema Samia afilisi hoja za upinzani, atekeleza miradi ilani kwa vitendo. Mchungaji Msigwa Arusha kombora kwa Chadema. IGP ya mng'oa RPC Dodoma kisa Waziri Gwajima LHRC watoa neno. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Tanzania mwenyeji wa mkutano wa mafuta na gesi Machi 2025. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Hali ya hewa ya kuhamisha mapokezi ya Dreamline Zanzibar. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Tanzania Leo. Gazeti la Mwanahabari ukurasa wa mbele unasema Tanzania mwenyeji mkutano wa mafuta na gesi kufanyika Machi 5 hadi 7 mwaka 2025 katika ukumbi wa JNICC jijini Dar es Salaam. Dr. Biteko ashiriki katika maandalizi yake ni maonyesho ya petroli. Awataka wadau kushiriki kutekeleza mkutano huu wa nishati safi ya kupikia kupewa kipaumbele. Polisi yaomba radhi kauli ya RPC. Dr. Mpango asisitiza kasi ya uchimbaji wa visima. Watuhumiwa ubakaji ulawiti binti Uyombo wapandishwa kizimbani. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 2. Waajiriwa nchini wataka kuzingatia sheria ya usalama wa afya mahali pa kazi. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Mwanahabari. Mtazamaji, tukigeuka nyuma kurasa za nyuma za magazeti na kamata gazeti la Habari ukurasa wa nyuma lasema Azam yaogelea noti za goli la Rais Samia. Simba Queen yapewa morali, yaipiga bao 5 klabu bingwa Afrika. Gamondi Guardiola akitaka kuweka wazi kama atabaki Man City. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa nyuma gazeti lako la Mwanahabari. Gazeti la Zanzibar Leo ukurasa wa nyuma nasema Yanga ataja mbinu za kukabiliana na Vitao, nyota Simba atuma ujumbe ligi kuu. Habari hizo unaweza kuzipata katika ukurasa wa nyuma gazeti la Zanzibar Leo. Gazeti la Tanzania Leo ukurasa wa nyuma unasema yajao Simba weka mbali timu yako. Faldu aona moshi mweupe. Azam yaogelea mamilioni ya goli la mama. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Tanzania Leo. Simba Queen yaanza kwa kishindo mashindano ya CECAFA. Gazeti la Wamachinga ukurasa wa nyuma unasema Azam FC waogelea mamilioni ya goli la mama, diwani minazi mirefu wafunda Simba migombani. Uhamiaji JKU za chapo ghaibuni, Faisal Azam tutaitoa APR. Gazeti la Nipashe ukurasa wa nyuma unasema Gamondi ataka Yanga kufuzu kwa rekodi CAF, asema kwa Mkapa Vitao itakutana na gharika zaidi ya mabao ya Jumamosi kuziona buku tano. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa nyuma wa gazeti. Kocha Simba aiona Simba ikiwa tishio Afrika. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa nyuma na inaendelea katika ukurasa wa 23. Mtazamaji, paka hapo sina la ziada. Ulikuwa na mimi Salim Alute. Usisahau kusubscribe channel yetu, kulike na comment ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu.